Wahitimu hawa watakwenda kupunguza sehemu ya changamoto kwa kiasi kikubwa katika shule za sekondari watakazobahatika kwenda.
Naitwa Juliana Danieli Nyambo, ni mkufunzi mstaafu wa Chuo cha Ualimu Korogwe. Katika historia yangu mimi na hiki chuo, nilikuwa mwanachuo wa chuo hiki cha Ualimu Korogwe. Hitimu nikaenda kwenye mafunzo ya jeshi. Baada ya jeshi nilipangwa shule ya mazoezi ya Chuo cha Ualimu Korogwe. Nikaendelea kujiendeleza, basi nikarudishwa moja kwa moja Chuo cha Ualimu Korogwe na nikaendelea kuwa mkufunzi wa Chuo cha Ualimu Korogwe kwa miaka yote ya maisha yangu ya kazi mpaka nilipostaafu. Nilikuwa ni mwalimu wa nidhamu kwa miaka isiyopungua 17. Kwa hivyo naamini wanachuo wa Chuo cha Korogwe wana nidhamu. Kwa hivyo muendelee kudumisha hiyo nidhamu mkiwa hapa chuoni na vile vile hata mtakapoenda kazini huko. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania kwa kuendelea kuwasaidia hawa wanachuo wetu na kuwaletea mikopo, kwa sababu kuna wanachuo wengine uwezo wa wazazi wao wa kuwasomesha haupo.
Nilikuwa hapa kama makamu mkuu wa chuo mpaka nimestaafu. Kwa hiyo nawapa hongera sana, najua furaha ya kuhitimu, najua, lakini kwa usalama.
Mimi nilisoma hapa nikahitimu kama ninyi mwaka 78 mwezi wa 3. Nikajiendeleza, naomba mkajiendeleze, msiridhike na mahafali hii, hii ni ndogo sana. Mimi nilijiendeleza ndani ya walimu wangu mpaka nikapata master. Na ninyi nataka mjiendeleze zaidi ya mimi, sawa? Msiwe madokta tu, mwe maprofesa. Naitwa mstaafu Madam Alice Godfrey Belonge.
Kwa majina naitwa Casimir Benedicti John, ni mwalimu wa masomo ya physics na hesabu katika chuo cha walimu Korogwe. Of course kwa siku ya leo nafurahi kwa sababu ni siku yangu ambayo nilisubiri sana kwa siku nyingi, Mungu kwa hatua tuliofikia. Na maana najua kuna wengi walitarajia lakini hawajafikia hadi sehemu ambayo leo tumefikia.
Kwa majina anaitwa Teopista Paulo Mwara, ni muhitimu wa mwaka wa tatu diploma ya ualimu chuo cha ualimu Korogwe. Kwa kweli nina furaha sana, kwani haikuwa rahisi kufika siku ya leo.
Haya, tunaomba tusimame,
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha, kwani tumepitia changamoto mbalimbali kuifikia hii siku ya leo.
tunaomba tusimame, mgeni rasmi anaingia, tusimame na tupige makofi. Pa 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 pa.
Tunaomba utujalie tuweze kumaliza salama na kuhitimu salama.
Jumla ya wanachuo 259 ya wanachuo wa stashahada ya ualimu kwa masomo ya sayansi, hisabati na tehama kwa shule za sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kushirikiana nasi katika mahafali haya ya 64. Tunatoa shukrani nyingi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuendelea kusimamia na kuratibu mafunzo ya ualimu kipindi chote ambacho tumekuwemo hapa chuoni. Chuo chetu kimepata mafanikio kwa kuyapa kipaumbele masuala ya taaluma, mazingira, miradi, michezo, utamaduni na burudani pamoja na elimu ya afya. Hapo awali, utaratibu wa utoaji mikopo uliwahusu wanafunzi wa vyuo vikuu pekee, lakini kwa sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuboresha utoaji wa mikopo hii mpaka kutufikia sisi wanafunzi wa vyuo vya kati na ufundi stadi.
Mikopo ilizoeleka kutolewa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini mwaka huu wanachuo wetu katika vyuo vya kati vikiwemo vyuo vya ualimu, serikali imeanza kutoa mikopo kwa wanafunzi, na sisi kama chuo Hadi kufikia leo hii hapa ninapozungumza, tumepokea milioni 40,800,000 ambazo hizi tayari zimepewa wanachuo.
Chuo kina miradi mbalimbali ambayo imetuwezesha kutupatia misingi bora ya elimu ya kujitegemea na kutujengea uwezo madhubuti wa kutatua changamoto ndogondogo za chuo na tutakazokutana nazo katika maisha yetu baada ya kuhitimu mafunzo haya. Chuo chetu kimekuwa kikifanya vizuri katika suala zima la utunzaji mazingira. Mara zote mazingira yetu yametunza uhalisia wa uoto wa asili ya safu za milima ya Usambara ambao unanakshiwa na kijani kibichi na kufanya mazingira yavutie wakati wote. Kinakabiliwa na changamoto zifuatazo. Eneo la chuo kukosa uzio, ambapo karibu maeneo yote ya chuo hufikika kiurahisi na jamii ya nje inayozunguka chuo. Hali hii inahatarisha usalama wa mali za taasisi na wanajumuiya wa chuo cha ualimu kwa ujumla.
Walizozitoa wanafunzi ni kukosekana kwa uzio wa shule wa chuo pamoja na uchakavu wa majengo. Naamini ni serikali inaliona hilo kwa sababu baadhi ya shule kongwe zilizokuwa na miundombinu chakavu imetoa fedha, zimekarabatiwa, zinaonekana ni mpya. Kwa naamini na chuo hiki itakuwa ni miongoni mwa mambo ambayo serikali itafanyia kazi ili tuweze kuiendeleza sifa iliyonacho chuo hiki na kiendelee kufanya kazi kwa usalama zaidi.
Namba 7 ni maabara ya TEHAMA kuwa ndogo kulingana na idadi kubwa ya wanachuo. Ndugu mgeni rasmi, sisi wahitimu wa mahafali haya tunakuomba kwa dhati utumie uwezo na uzoefu wako kwa jumuiya ya chuo cha ualimu Korogwe kutafuta mbinu za kutatua changamoto zilizopo.
Kwa upande wa wanachuo tunao jumla ya wanachuo 920. Kwa upande wa watumishi jumla yetu tuko 90. Huduma zote za kijamii za msingi tunazipata vizuri. Ni miongoni mwa vyuo 12 ambavyo kwa sasa vinatoa stashahada maalum kwa masomo ya sayansi kwa ngazi hiyo ya stashahada. Tunaendesha pia stashahada ya kawaida kwa masomo hayo hayo ya sayansi kwa muda wa miaka 2. Walimu Korogwe tumepokea vifaa vingi sana vya sayansi, kwa maana vile vya maabara vya kufundishia na kujifunzia katika maabara, lakini vile vile katika masomo haya ya kawaida. Lakini vile vile serikali iliyopo madarakani imefanya kazi kubwa ya kutuletea vifaa vya kufundishia na kujifunzia vikiwemo vya TEHAMA. Kufikia mwezi Mei mwaka huu 2024, mkongo wa taifa utaanza kufanya kazi kwenye vyuo vyetu vya ualimu. Ni kwamba baada ya kuhitimu kwenu, muende mkayaishi yale mema tuliyowafundisha katika chuo chetu, na hiyo ndiyo heshima pekee mtakayoipa chuo.
Ndugu mwenyekiti wa bodi ya ushauri, lengo kuu la mahafali hii ni kuwapongeza na kuwatakia heri wahitimu hawa ambao wanahitimu mafunzo yao ya shahada ya ualimu, kubwa ambalo mmeambiwa na mstaafu mmoja hapa, msiridhike na hiki mlicho nacho, mkaendelee kukipalilia, kufanya kazi vizuri na kuendelea pia kwenda kujiendeleza kwa manufaa yenu wenyewe na kwa manufaa ya nchi. Sikika katika vyombo vya habari ikiwemo swala la ushoga, swala la usagaji, imekuwa ni jambo kubwa la kutisha na lenye kuleta aibu na ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nyie kama walimu mkawe sehemu ya chachu kwenda kukemea haya kwenye maeneo mtakayokwenda kufundisha. Pia mkaepukane na vitendo vya ukatili kama vile ukatili wa kijinsia, mauaji, vitendo vya ukatili kwa watoto pamoja na wazee.
Mahafali ya 64